E bana, mambo vipi mpenzi ambaye unanifuatilia kupitia page za kijamii kupitia Mussa Desgner Online TV. E bana, kutoka Dar es Salaam mpaka Kiwangwa Pwani, ambao ni mji ambao unasifika sana kwa ulimaji wa mananasi, na hapo tupo na nafasi ya kumtembelea mkulima wa mlimaji wa mananasi. Bwana bibi, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Shikamoo bibi yangu.
Marahaba, hali yako?
Salama, naona uko unavuna mananasi.
Tunavuna kwa sababu msimu mwaka huu umeanguka, jua kali.
Kitu gani ambacho kimesababisha msimu huu mananasi yanakuwa sio mengi zaidi tofauti na misimu mingine?
Tumekosa mvua ya mazao ya mananasi. Sasa yamezaa na jua, yamekomaa na jua. Sasa hivi nanasi inauzwa mpaka 50, 100.
Wastani wa bei ya mananasi uuzaji pale sokoni, nanasi kama hili hapa unaweza kuuza kwa shilingi ngapi?
Hiyo inawezekana kuuza 150 au 100 tupu, pengine umewahi 200.
Kwa kuchelewa kwa mvua, unafikiri kwamba muda gani ambao mananasi yatakaa sawa kiasi kwamba yatapatikana kwa wingi zaidi?
Labda mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza.
Mwezi wa 12, mwezi wa kwanza. Okay, sawa. Bibi, nimekupa nafasi labda utuambie kwa ulimaji mzuri wa mananasi ili yastawi kwa wingi, unategemea kitu gani ili ufanye ili mananasi yastawi zaidi?
Kwanza unapoanza kulima unatibua na trekta, alafu unapanda, yakimea sasa unaweka mbolea. Kwanza unaweka keni au unaweka urea, yanastawi, yanakuwa, yanazaa.
Okay, shukrani. Bibi, lafuzi yako inaonekana kama wewe ni sio mwenyeji hapa Kiwangwa, ni mwenyeji kama lafuzi yako kama mtu wa kusini kusini. Je, ni kweli?
Mimi kweli mimi mzaliwa wa Lindi mjini, nimekuja hapa kutembea tu alafu nikafanya maisha nikaishi.
Una miaka mingapi tangia uko uwe hapa?
Hapa nina miaka kama 20.
Una miaka kama 20. Wa kule kusini unapatikana maeneo gani?
Napatikana maeneo ya kijiji cha Lideko, kijiji cha Mongomongo, kijiji cha Nachunyu, Madangwa mpaka Lindi mjini.
Bwana, inaonekana kwamba hata zao la korosho vile vile kule kusini limekuwa shida zaidi na sio tofauti na miaka mingine ya nyuma. Nini kilisababisha mpaka mazao yamepungua?
Mimi mwenyewe nishalima mikorosho, lakini wakati wa kuzaa majani yanakauka, maua yanakauka. Sasa hivi wamepata dawa, mimi nishaondoka. Lakini hata hivyo mazao yanakuwa ya shoti shoti, mara yamezaa, mara yamekosekana. Basi mpaka hivi sasa mazao yanapungua kwa sababu hakuna zao maalum.
Eh bwana, shukrani sana bwana mpenzi ambaye anafuatilia mimi ni Kiwangwa Pwani, sema kwamba kunatoka mananasi yanazaliwa kwa wingi zaidi. Bwana, ulikuwa na mimi Mussa Desgner.
Ulimaliza?
Sasa kameraman alikuwa na